Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Hawa kina Mzee Kikwete wamefanya mengi katika nchi hii. Hata mimi nisingekuwa rais bila Kikwete, nisingekuwa. Yeye ndiye alinipitisha akiwa mwenyekiti, akatwanga mpaka marafiki zake, akanichagua mimi. CCM oye! Kikwete oye! Kwa sababu katika uongozi hakuna urafiki. Lakini hata Mzee Mkapa inawezekana alikuwa na marafiki zake aliyowataka, akawatwanga, Kikwete akawa rais. Na wengine walilalamika amebadilisha katiba. Nilikuwepo mzee, nilikuwa waziri wenu. Lakini ni kwa sababu alijua ni mahali gani panatakiwa kwenda. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere naye alifanya hivyo hivyo. Inawezekana alikuwa na marafiki zake, lakini akawachapa, akampa Mwinyi. Wazee hawa wanafahamu kwenye uongozi hakuna urafiki, unatanguliza maslahi mapana ya taifa. Na ndiyo maana nawashukuru sana sana. Mengine ninayoyafanya ni kwa sababu nilijifunza kwao. Wasikwepe. Wakiona nimefukuza hata rafiki yangu kwenye kazi ni kwa sababu nimejifunza kwao. Nimejisikia raha. Unajua ukweli huwa unabaki kuwa ukweli tu. Mzee Sumaye aliyekuwa waziri mkuu miaka 10 kwa Mkapa, Mkapa hakuhama, yeye akahama. Alijiona tu kwamba ni lazima arudi tu. Lakini hii ndio upendo wa damu ya CCM. Kwa hiyo nakushukuru sana Mzee Sumaye, nakushukuru sana Mzee Lowassa. Asanteni sana. Lakini nimefurahi kumuona Mzee Warioba. Nimefurahi pia kumuona Mzee Msuya. Nimefurahi sana kumuona Mzee Malecela. Sijui yuko wapi. Simama Mzee Malecela wakuone. Bado yuko kijana. Nimefurahi kumuona Mzee Msekwa. Nimefurahi kumuona Dr. Bilali. Nimefurahi kuwaona viongozi mbalimbali akiwemo Kificho, Mama Anna Abdalla. Mimi nikiwa naibu waziri, Mama Anna Abdalla ndiye amenifundisha kazi mwaka 95. Nimefurahi kumuona Mkama Chikaka, lakini nimefurahi kumuona rafiki yangu Kinana. Hii ndiyo Tanzania na hiki ndicho Chama cha Mapinduzi. Niwaombe ndugu zangu, tukimaliza hapa twende kwa mshikamano mmoja. CCM oye! Kikubwa ni kupeleka masilahi mapana ya chama chetu, lakini masilahi mapana ya taifa letu, ili tulipeleke katika maendeleo ya kweli, tujenge uchumi, watu wetu waishi kwa raha, tutengeneze ajira na tuendeleze sekta zote. Namalizia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Mrema kwa chama chake kuamua kutuunga mkono. Ni ujasiri wa pekee, aliamua kwa hiari, na ninawaomba hata wengine wa vyama vingine, hata wasiposema hadharani, Waendelee kutuunga polepole hivyo hivyo ndani, kwa sababu tunajenga taifa moja. Ndugu zangu, namalizia kwa kuwashukuru sana. Ninamshukuru sana makamu mwenyekiti na ambaye amekuwa mwenyekiti wa muda kwa kuendesha kikao vizuri sana. Mzee Shein ni mzee mwenye busara sana, ni mpole, mtaratibu, lakini mchapakazi. Katika kipindi chake amefanya makubwa kule Zanzibar, miradi ya maji, vituo vya afya, hata soko la bei ya karafuu. Ni Mzee Shein aliyesimama uimara mpaka akafanikisha kununua meli mbili na anafanya ukarabati na kupanua uwanja wa ndege wa Zanzibar. Mzee Shein amesimamia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mzee Shein amesimamia muungano. Mzee Shein ni mtetezi wa kweli wa Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana mmeona hapa kwa unyenyekevu mkubwa anasema anamaliza kipindi chake, anapumzika. Napenda nikuhakikishie Mzee Shein, mimi kama kiongozi na kama nitachaguliwa na wapiga kura wote wa Tanzania kuwa rais, tutaendelea kukupa heshima kama heshima tunazowapa wastaafu wengine. Kuwa mstaafu sio dhambi, ni baraka, kwa sababu umefanya kazi nyingi. Kwa hiyo mimi mtumishi wenu, ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nimejitoa kwa ajili ya hilo, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba mniombee, na tunawashukuru sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, wamekuwa wakiendelea kutuombea. Lengo ni kuifikisha Tanzania mahali pazuri. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena kwa mara ya mwisho. Niwatakie mafanikio mema